Hardware and software. Hardware is the physical part of the computer. Ni zile parts za computer ambazo you can touch them or see them. Na software ni parts za computer ambazo huwezi kuzishika, but they are the instructions or programs which tells the hardware what to do. Yaani software inaipa maelekezo hardware what to do. Ina maana kuna uhusiano kati ya software na hardware. Do you get the point here? Kwamba software are the instructions or programs which tells the computer or the hardware what to do. Hebu assume kwamba una program ya Microsoft Word peke yake bila kuingiza kwenye hiyo kompyuta yako, can you work with the Microsoft Word ikiwa nje ya kompyuta yako, ikiwa nje ya hardware? Hamna, eh? Yeah. Kwa hiyo kuna hardware components. Hardware components zimegawanyika katika maeneo matatu. Kuna external hardware components, kuna internal hardware components, alafu kuna those which can be whether internal or external. External components zimegawanyika katika eneo mawili. Kuna input devices na output devices. Kwanza input devices maana yake nini? Kazi yake ni nini? Nani wewe? Lwimbo. Ehe.
Input devices kazi yake ni kuingiza taarifa au mawasiliano ndani ya kompyuta.
Ehe, input. Lwimbo anasema ni kuingiza data ndani ya kompyuta. Input yani ndani ya putting in information. Kwa hiyo components zipi ambazo they can put information in? Keyboard, microphone, mouse. Keyboard yani unapoandika zile information zinaingia ndani ya kompyuta yako. Mouse, sometimes you can write using a mouse. You put information inside your computer. Scanner pia ipo kwenye hilo group. Hizo ndio external components. Utasense zaidi kwamba keyboard ni external kwenye zile desktop computers. Lakini hapo unaona kwenye hiyo nani yako wamevicombine pamoja. Unaona keyboard ipo hapo hapo wamecombine na screen hiyo kwenye dude moja hapo hapo. Kwa hiyo kwenye hizi hapo unaweza usijue. Nitaonyesha hivi sasa hivi, nitaonyesha. Kwa hiyo keyboard, scanner na mouse ni mifano ya input devices. Kumbuka bado tuko kwenye external. What do you think could be the output devices? Vifaa vinavyoweza kutoa habari kutoka ndani ya kompyuta kuja nje ili na wewe uweze kuona. Ya kwanza kwenye wanatuambia ni monitor. Ya pili speakers. Yes. Speakers iko hapo. Ina maana information iliyoko ndani ya kompyuta yako kama ni muziki una play then unatokea kwenye speaker yako. Nyingine hapa kuna printers. Alafu kuna braille refreshable display, kile kifaa ukiconnect na kompyuta yako then information ya ndani ya kompyuta yako you can touch kwenye braille. Lakini nyingine ni braille embosser, ile embosser ile umeandika information yako then unataka uemboss kwa braille. Lakini nyingine ni printers. Hizo ndio output devices.
Mwalimu, hizi nani nini CD.
Hizo ziko kwenye group nyingine tunakuja. Baada hapo kuna internal hardware components. Yaani vifaa ambavyo viko ndani ya kompyuta yako. Ina maana kwa hapo nje huwezi kuvigusa mpaka ufungue kompyuta yako, mtu aje afungue na bisibisi hiyo kompyuta, then ndio unaweza kuviona. Kama radio ukiifungua ndani unaona kuna vifaa fulani fulani, lakini kwa nje unaona imekuwa covered tu. Sasa vifaa ambavyo viko ndani ya system case yako, ya hilo box hilo, hapa kuna kitu kinaitwa power supply. Kuna kifaa kazi yake ni kusupply power. Yaani wewe hapo si umechomeka hiyo charger yako au si hapo kuna betri hapo eh? Hiyo power inachukuliwa kutoka kwenye hiyo eneo ulipochomeka hiyo cable yako, alafu inakuwa supplied. Kuna vinyaya tena fulani fulani kule ndani viko kwenye hiyo mashine inaitwa power supply, ambapo itapunguza kwanza huo umeme ulioko hapo, halafu utausupply kwenye maeneo mbalimbali ya kompyuta kutokana na nguvu ya hicho kifaa. Yaani sio kifaa vyote vinatumia nguvu sawa ya umeme. Kwa hiyo kuna power supply, alafu kuna internal fan. Internal fan. Fan yeye. Yaani ndani ya kompyuta yako kuna feni. Java alituambia kuna ventilation, matundu yale ya ventilation. Kwa hiyo kule ndani kuna feni ambayo inapuliza ili kupunguza joto la kompyuta yako. Sasa hiyo internal fan inapuliza huko ndani, ile hewa inatoka huko ndani inakuja kupitia kwenye hayo matundu, ile hewa ambayo ilikuwa iko joto ile. Sijui kama tunaelewana.
Ndani ya kompyuta yako tena hizo internal components. Tumesema kuna power supply, nyingine ni internal fan, nyingine ni sound card. Sound card. Kadi. Kadi ya sauti. Punguza kabisa. Siku hicho kidude cha kuzungusha hivi ile kupunguza. Ni punguza. Ina maana bila ya sound card hata hiyo sauti naye mwambia Babu Kombo apunguze, huwezi kusikia, inakuwa kimya kimya. Hasa zamani sound card ilikuwa ni external device. Ilikuwa kifaa fulani kiko nje ya kompyuta yako. Yaani kwamba lazima ukichomeke, zamani ilikuwa lazima ukichomeke sound card. Baadaye wakaona kwa nini sasa? Zamani ulikuwa unaenda dukani unapata kompyuta isiyo na sound card. Kwa hiyo ilibidi unaulizia, hii kompyuta yako ina sound card? Kama haina wanakuuzia hiyo ya nje. Lakini sasa hivi sidhani kama hiyo ni doubt. Karibu kila kompyuta ina sound card kwa ajili ya kutoa sauti. Lakini pia kuna internal hardware component nyingine ambayo inaitwa motherboard. Motherboard. Kwa hiyo hapo ni karibu vifaa vyote au vilivyo vingi vya ndani ya kompyuta vinakuwa connected hapo. Ndio maana inaitwa motherboard, board mama. Motherboard. Baada ya motherboard kuna kifaa kingine kinaitwa CPU, Central Processing Unit. Central Processing Unit. This is the brain of the computer. Ndio ubongo wa kompyuta huko hapo. Na wewe una ubongo bwana. So the brain of the computer is called CPU. Kwa hiyo hivyo ndio the internal components. Sasa kuna vifaa vingine ambavyo they can be either external or internal. There are some hardware components which can be either internal or external. Yani they can be inside your computer or outside of your computer. Kama ni external inabidi vichomekwe, kama ni internal inabidi viwekwe. Yani vinakuja na kompyuta. Kama nilivyotoa mfano wa sound card. Kwamba zamani ilikuwa ni external device kwa sababu ilikuwa inabidi uchomeke kama ka flash hivi. Lakini sasa hivi ni internal device, inatengenezwa moja kwa moja na kompyuta yako. Hardware components which can either be external or internal ni hizi disk drives zote. Kwa hiyo hapo unaweza kupata hizo hard disks, flash hizo, hizo CD hizo au CD-ROM, yaani vifaa vyote hivyo vinavyoweza kuweka data zako.
Na rangi ni nini?
Kirefu chake ni random access memory. Kuna ROM na kuna RAM. ROM ni read only memory na RAM ni random access memory. RAM inahifadhi data temporarily na ROM inahifadhi data permanently. So they can be internal or external. Sasa kwa mfano unapoandika data kwenye Microsoft Word, unapoandika data zako zinakuwa kwenye RAM, zinahifadhiwa temporarily. Ina maana ukiandika alafu usisave, usiposave alafu ukazima kompyuta, ukija tena kuwasha kompyuta yako huzikuti, kwa sababu zilikuwa ziko temporarily kwenye RAM. Sasa ili uziweke zihifadhiwe permanently, you have to save your document. Kwa hiyo ukisave kwa mfano document yako, ukija kuzima kompyuta na kuwasha utaikuta. Na wamefanya hivyo makusudi kwa sababu it might be wewe umefungua ule uwanja labda umebofya bofya tu, lakini they are not the important data for you. Kwa hiyo zitakuwepo kwenye RAM yako. Sasa ili you want to save them permanent, then you have to save them. Get the point?
Kwa ROM ni internal.
Internal hiyo huwezi kuigusa mpaka ufungue kompyuta yako ndio labda uonyeshwe hiki ndio kidude cha ROM na hiki ni cha RAM. Ingekuwa external ina maana ningekushikisha hii hapa, shika hii. Kwa hiyo hapa ili nikushikisha inabidi nifungue kompyuta kwanza, nikichomoe alafu nikupe.
Okay.
Mfano ukachukua CD yako, ukaplay muziki kwenye CD. Ina maana hapo hiyo ni RAM sasa. Ina maana data hiyo iko temporarily. Ina maana ukitoa CD yako haipo tena. But if you want to put them moja kwa moja, you have to copy them. Una copy kwenye CD yako then unaiweka kwenye kompyuta yako moja kwa moja. Get it? Kwa hiyo hiyo ndio hardware. Kama there are some components which can be either external, ambazo hizo tumesema they can be whether input or output devices. Others can be internal and others can be external or internal. Hivyo vya internal or external they can be hizo disk drives zote. CD-ROM, kompyuta zenu hizo hazina CD-ROM. Yaani mpaka uende ukanunue hizo CD-ROM alafu ndio uchomeke hapo kwenye kompyuta yako ndio uweze kuweka CD external sasa.
External.
Lakini kompyuta nyingine kama ma desktop na baadhi ya laptops, kuna sehemu fulani hivi unabonyeza ili ule mlango wa kuingizia CD uchomoke.
Alafu ndio ufunge tena. Hiyo ndio CD-ROM, lakini ni internal kwa sababu it is within au inside the computer. Get it? Lakini hivi vinetbook haina hiyo. Hakuna sehemu ambayo unaweza kubonyeza ili mlango ufunguke. Inabidi ununue kadude fulani hivi pembe nne. Bahati mbaya hatukuja nayo.
Napochukua dokumenti yangu labda kwenye flash au kwenye CD, naingiza huko kwenye kompyuta. Ikishaingia, kwa sababu kwenye flash au kwenye CD kwa imeshakuwa saved. Huku nikiingiza inabidi save upya au ikishaingia moja kwa moja najisave?
Ikishaingia unakuwa either umekopi au umekata. Kwa hiyo ukikopi unachagua folder ambayo unataka kama ni muziki au ni document yako ikae.
Sawa sawa.
So kama ni document inabidi uende kwenye documents folder.
Sawa sawa.
Utaipaste hiyo document yako ikae humo. Kwa hiyo ina maana hapo haitatoka. Ina maana hapa uzime kompyuta usizime haitatoka. Lakini kama ulikuwa unaandika kwa mfano, unaandika document.
Ah, okay.
Alafu bahati mbaya umeme ukakatika, vup. Ina maana hapo kuna possibility ya kwamba tena ukija kufungua kompyuta yako usiikute kwa sababu ulikuwa hujaisave.
Ah, okay.
Kwa sababu pale ilikuwa kwenye random access memory, ilikuwa iko temporarily. Ina maana ungesave ndio ungehakikishia kompyuta kwamba I need this material.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Kwamba umeme ukikatika
Kwa mfano unaandika hivi, unakuwa advised kwamba lazima uwe una save document. Una save kile ulichokiandika. If you don't save, hutakikuta.
Nilikuwa labda betri itakuwezesha kugenerate betri ya kompyuta.
Yani sasa inatokea kwamba umeme umekatika, wewe si uoni sasa.
Ah, okay, sawa.
Umeme umekatika, huna habari. Betri naye ikatumika mpaka ikafikia low charge. Alafu tena unakuwa huna tendency ya kwenda kuangalia kule kwenye notification chevron kwamba betri yako imebakia kiasi gani. For that matter, na betri nayo si itaisha.
Okay.
Sasa ikiisha yale material lazima yapotee kwa sababu ulikuwa usave. Kwa hiyo unashauriwa una save kila baada ya muda. Una save material yako. Tutaelekezana. Kwa mfano desktop computers hazina betri. Kwa hiyo zinategemea nini? Umeme. Kwa hiyo ukikatika tu vup, basi na kompyuta inazima. Na kama huna UPS, uninterrupted power supply, unakuta una lose documents. Kwa hiyo hizo ndio hardware components. Software components. Software are the programs or instructions which tells the computer what to do, which tells hardware components what to do. Kuna aina mbili za software. Kuna system software au kwa jina nyingine inaitwa operating software au operating system na application software. Operating software, yani yule manufacturer anapotengeneza kompyuta yako lazima aziweke hizo. Mfano wa system software kuna Windows. Sasa Windows ziko za aina nyingi. Kuna Windows XP, Windows 7, Windows Vista, Windows 8, Windows Me, Windows 95, Windows 2000, ziko nyingi. Halafu kuna Mac OS, Macintosh Operating System. Halafu kuna Linux. Halafu kuna Unix. Halafu kuna Disk Operating System, DOS, DOS inaitwa hiyo. Disk Operating System. Alafu kuna OS2, Operating System number 2. Kwa hiyo hizo ndizo operating systems. Yaani hizo zina instructions za kuielekeza kompyuta yako kitu gani cha kufanya. Mara nyingi kompyuta inapotengenezwa inatakiwa iwekewe hiyo. Lakini pia kuna application software. Hizi zinafanya kazi specifically according to the user. That means kompyuta yangu inaweza isiwe na application software hiyo ambayo wewe unayo. Kwa sababu mimi lengo la kununua kompyuta yangu might be different from your own aim. Kama mimi lengo langu ni muziki, ina maana huwezi kukuta program ya kuandikia kama Microsoft Word. Usishangae yani usipoikuta. Mfano wake kuna Microsoft Word kwa ajili ya kuandikia, word processing programs. Pia kuna hizi spreadsheet programs kwa ajili ya kupigia mahesabu. Kuna internet programs na programs nyingi. Hizi screen reader zote ziko ndani ya application software. Hizo JAWS, CNVDA zote hizo ni application software. Kwenye kompyuta yako tumeingiza hiyo kwa sababu it is specific to you as a person with visual impairment. Lakini kwa mtu kama Babu Kombo hivi au mtu yoyote anayeona, hiyo kwake yeye anaona sio muhimu. Kwa hiyo hutaikuta kwenye kompyuta yake. Labda kama kuna swali sasa kutokana na hayo yaliyopita. Ili tukitoka hapo sasa tuingie kitu kingine.
Kuna jambo moja nataka niulize tu, lakini sijui kama tumeliongelea. Naweza nikaulizwa, wewe ulikuwa umeenda kujifunza kompyuta, hebu naomba nieleze maana ya Microsoft.
Ah, maana ya Microsoft.
Na labda nenda nikapigwa swali la hivyo na mtu, kwa sababu mara nyingi hilo swali watu wanaulizana.
Sawa sawa kabisa, ni kweli.
Aha.
Ni kweli. Maana ya Microsoft ni kampuni kwanza nataka ujue. Lakini mgogoro ni kampuni ya nini? Hiyo ni kampuni ambayo inaongozwa na jamaa mmoja huko Marekani anaitwa Bill Gates. Huyo ni mtu, lakini hiyo kampuni ni kwa ajili ya kutengeneza system software za Windows. Kwa mfano Macintosh operating system inatengenezwa na nani? Nani anajua? Tulisema kuna aina nyingi za system software. Kuna Windows, kuna Macintosh operating system. Hasa mfano Windows inatengenezwa na Microsoft company. Macintosh inatengenezwa na watu wa Apple Computer. Unajua kuna simu zinaitwa Apple i. Sasa Apple Computers, I mean Apple Computer Company, Apple Inc, Apple Incorporated ndio wanatengeneza Macintosh operating system. Lakini kwa swali lako ni kwamba Microsoft ni kampuni inayotengeneza system software au operating system za aina ya Windows. Kwa hiyo kama Windows ina maana kuna Windows XP, Windows 7, Windows 8, Windows Me, Windows 95. Yeah, that's it.
Nataka kuelewa kuna Microsoft Word na Microsoft Office. Sasa nataka kuelewa hizo tofauti yake.
Okay. Japo hatujafika huko, lakini haina mbaya. Microsoft Office ni package. Package.
Package.
Ambayo inatengenezwa kampuni hiyo hiyo ya Microsoft. Kwa hiyo kama ni package, ina maana ndani ya package kuna vitu tena vingine. Ndio maana ya package.
Sawa.
Kwa hiyo Microsoft Office ni package ambayo ndani yake kuna hizi application software zote za Microsoft. Kwa hiyo moja ya application software ni nini? Ndio kuna Microsoft Word, huko kuna Microsoft Word ya kuandikia.
Maana
Kuna Microsoft Excel kwa ajili ya kucalculate data, kuna Microsoft Outlook kwa ajili ya email. Kwa hiyo ni package, na kabisa ukiperuzi huko kwenye all program utasikia kitu kinaitwa Microsoft Office Collapsed. Kwa hiyo kama ni collapsed inabidi uingie humo ndani ujue hii ndani ya hii package kuna programs gani huyu jamaa ametutengenezea. Ndio utaona kuna Microsoft Word kwa ajili ya kuandikia, Microsoft Excel kwa ajili ya calculate data na kadhalika.
kwa hiyo inakuwa ni program mbalimbali za software za Microsoft Word
Za Microsoft ziko huko. Program mbalimbali za Microsoft company ziko hapo.
ambazo unachagua sasa.
Application, lakini application software. Kwa hiyo wewe sasa kazi yako ni kuchagua ipi unataka kutumia kati ya hizo unazozisikia.
Okay. Ah.
Get the point?
Yes.
Kwa hiyo ina maana hii kampuni ya Microsoft inatengeneza kumbe operating systems na application systems. Inatengeneza operating systems za Windows, lakini pia kwa upande wa application system inatengeneza software yake ambayo iko ndani ya package ambayo inaitwa Microsoft Office, ambapo ndani ya Microsoft Office ndio ziko hizo. Unachagua sasa, unachagua moja. Hii lengo lako ni kuandika, ina maana inabidi uende kwenye Microsoft Word. Kama ni kupiga mahesabu, Microsoft Excel. Alafu kuna Microsoft PowerPoint, kitu kama hiyo. Vyote vinapatikana ndani ya Microsoft Office, ni package hii. Hii ni Windows 7. Windows 7 hii. Ile kompyuta yangu pale ni Windows XP. Zinatofautiana kwa structure. Windows 7 ukibonyeza start menu, kitu cha kwanza kusikia ni nini? Nasema Windows 7. I mean, sasa hivi kwenye kompyuta yako hiyo ambayo inatumia Windows 7, ukibonyeza start menu, hiyo button ya start menu, unasikia kitu gani? Menu ya kwanza, search box. Sasa kwenye XP ukibonyeza start menu usikii hiyo kitu, usikii kitu inasema search box. Ina maana kwa wao, kwa Windows XP kipindi hicho mambo ya kusearch search haikuwa issue. Haikuwa issue kubwa. Kuna kasehemu fulani hivi kanaitwa search kama kamenyu kadogo. Lakini ili tena uingie inabidi tena upige enter tena huko tena ukiingia tena uanze complications nyingine, wakaona hii nini sasa. Kwa hiyo kwenye Windows 7 wakairahisisha. Wakaona basi tuweke menu ambayo inaitwa search box, ambapo hapo mtu atakuwa na type kitu chake then anakitafuta kama kipo.
So doctor, hapo kwenye hivi kompyuta yangu naweza mimi nisione, naweza kujua kwamba kompyuta yangu inatumia Windows gani?
Unaweza kujua.
Nafanyaje?
Kwanza kwa hiyo structure niliyokuambia kwamba ukibonyeza kama hutasikia hiyo search box unajua hii lazima ziwe ni Windows zile za zamani. Lakini kompyuta kama Windows Vista na Windows 7 ina search box. Lakini hizi nyingine za XP hakuna search box. Hakuna kibox ambapo unaweza kutype.
Okay.
Windows 8 kipo. Isiwe nacho tena wakati hiyo current inabidi include vile vitu vya zamani na vipya.
Ambavyo ni miss.
Lakini sasa kwenye Windows 8 ukibonyeza start menu, assumption ni kwamba wanajua wewe unajua Windows 7 ilikuwa nayo. Kwa hiyo husikii hiyo search box. Ila hapo hapo ukibonyeza start menu tu wewe ukitype basi hicho chenyewe kinakuja. Yaani ukibonyeza start menu unasikia kitu kinaitwa mail, unasikia mail.
Yaani tu wao wakaona ianze tu na menu, lakini search box iwe kama kitu fulani kiko underground hiki ambacho hakionekani, lakini mtu tu akitype akibonyeza tu herufi basi chenyewe kije, yani ijulikane kwamba huyu mtu sasa anataka kusearch. Unaona hizo structure? Lakini njia nyingine ya kujua unatumia Windows gani ni ya kwenda kwenye, sasa hiyo ni somo jingine, kwenda kwenye control panel kule. Tutaona control panel ni nini na tutaona hiyo unaweza kaipataje. Kule kuna sehemu inaitwa system. Ukiingia kwenye system ndio unapata information yote kwamba hiyo ni Windows gani, ina size gani, ina speed ipi na vitu kama hivyo. Yes?
Kwa hiyo hii system software system ni ile ambayo kompyuta inatoka nayo kiwandani tayari. Inakuwa imo ndani.
Inatakiwa iwe ndani, lakini sasa siku hizi wanajifanya wajanja, hawa install. Kompyuta zilizokuja ikabidi tuzifanyie installation za hiyo system software.
Na ulivyoongea hivyo ndio maana mimi nikashtuka, ikabidi nikuulize swali.
Ehe, ilibidi iwe installed huko kwa kiwandani. Lakini sasa hivi inakuwa ni biashara zaidi.
Okay. Hizo ndo zinaitwa drivers.
Drivers sio system software. System software ni kama hizo tulizotaja Windows, Windows XP na nini na nini na nini na nini.
Okay. Na wala sio hazipo kwenye application.
Application ni tena kitu kingine, ni software tena nyingine. Ina maana nikikuwekea Windows kwa mfano, sasa that's where then unakuwa unaweza kuwasha kompyuta yako na ikawaka, ukaona vile vitu vyote tulivyojifunza, desktop, sijui taskbar na nini na nini. Ina maana kwa mfano tukiitoa hiyo vitu vyote tulivyoviongea hapo havina nini. Kiwasha kompyuta yako haiwaki mpaka mwisho. Yaani haitawaka, itaishia hapo hapo. Labda uta witness kwenye screen kuna maandishi fulani, lakini pia na hiyo fan labda ikizunguka basi. Kwa hiyo mpaka uingize hiyo system software ndio kompyuta yako itawaka mpaka mwisho, utasikia ule mlio wa kuwaka tu. Na ikiwaka ndio utaona sasa vile vitu tulivyojifunza, vi desktop vile, vi taskbar na vitu kama hivyo. Ngogo.
Hizi betri hizi zikaa kwenye muda mrefu kwenye nani, kwenye laptop na ziendelee kutumika, zinatakiwa zichajiwe kwa muda gani? Manake kila siku hapa tunachaji, lakini tukitoa tu ndio basi unakuta zimeisha.
Unatakiwa uchaji mpaka uone hiyo imefika 100%. Unajuaje kwamba sasa hivi betri yako imechaji mpaka kwenye 100%? Nani atuambie? Kwa mfano sasa hivi si umechomeka?
Ndio.
Now how do you know kwamba sasa hivi betri inaendelea kuchaji lakini pia imefika asilimia gani? Who can tell me? Unaenda kwenye notification area.
Sawa.
Utadown hapo mpaka utasikia itakwambia not charging or 63% charging. Unajua kumbe bado. Kwa hiyo utaendelea kuiacha mpaka usikia 100%. Ukisikia hivyo unachomoa.
Sawa.
Utaendelea kutumia, ikishafikia asilimia kama 15 hivi, anza kujiandaa kuchaji tena.
Ndio.
Muda wa kuchaji huwa siangalii sana, mimi wanaangalia tu hiyo percent. Sasa kwamba kwanza unapochaji asilimia 15 mpaka ikifika 100% huwa ni masaa mangapi? Sijacheck. Mimi wanaangalia percent.
Ameshindwa kuuliza swali lake, lakini swali lake alitaka liweke hivi, yaani hii betri ina uwezo wa kukaa muda gani chaji, si ndio hivyo bwana, au sio hivyo?
Umeongezea.
Ameongezea. Sasa it depends na aina ya betri. Nyingine masaa mawili tu, nyingine matatu, nyingine manne. Kuna baadhi ya betri mpaka masaa 8. Kwa hiyo zinatofautiana. Na hiyo betri kwa kadri inavyoendelea kukaa pia muda wa kukaa kwa muda mrefu inapungua kwa sababu ya matumizi. Na moja ya rule ya kuchaji betri wanasema, kwa mfano umeshamaliza kuchaji, imeshafika asilimia 100, chomoa hiyo chaji. Alafu unaendelea kutumia, ikifika asilimia 15 ama 10, charge. Unachaji, then ikifika asilimia 100 unachomoa hivyo hivyo. Tunakosea, lakini ni kwa sababu bado mko mnajifunza. Kwanza mwanzo mlikuwa hamjui kwamba unatakiwa kuangalia percent wapi. Lakini sasa hivi kwa kuangalia percent ya charging yako, then sasa utakuwa na uwezo wa kuchomoa waya, na kuwa makini kwamba kila baada ya muda fulani unakuwa unaangalia percent ya betri yako imebakia kiasi gani. Lakini hata hivyo ukijisahau, kompyuta ikifika asilimia 10 inakwambia yenyewe. Ikifika asilimia 7 inakukumbusha, ikifika asilimia 5 inazima yenyewe. Inakwambia hello, baada ya muda fulani kompyuta yako itazima. Sasa either chomoa betri ili uingize betri nyingine kama unayo, au ukachukue charger isudi ucharge. Okay, tunaangalia hardware components kwa kupapasa. Mlikuwa mnasema tunaomba desktop ije hapa, tunaomba keyboard tupapase na sisi tunaomba tupapase baadhi ya hardware components. Sasa tumeletewa headphones size. Hizo zinaitwa headphone au headset. Headphones au headset. Na wala sio earphones. Maana msije mkasema coordinator ametuletea earphones. Hizo ni headset au headphones.
Nani anaweza kutoa tofauti kati ya headphones na earphones?
Tunasema kwamba inaitwa headphone kwa sababu unazivaa kichwani alafu unazipitisha kwenye masikio.
Yes.
Wakati zile ear zenyewe hazina hichi kidude cha kupitisha kwenye kichwa hapo. Unachomeka direct kwenye masikio.
Yeah, bila kupitia kichwani. Hizo ndio earphones. Na mara nyingi earphones nyingi huwa zinakuwa na waya mmoja tu. Waya moja huko unakochomeka kwenye kompyuta. Siku ile tulisema headphones inakuwa na nyaya mbili. Kwa hiyo hizo ni headset. Sasa ukiipapasa headphones yako, tulisema kwamba kuna waya wa mic na waya wa nini? Nani nakumbuka siku ile tuliongea vizuri sana siku ile. Lwimbo, hebu tusaidie.
Sema inakuwa na waya mbili wa mic na speaker. Lakini kuna zingine inaweza ikawa kitu kuchomeka ni kimoja, lakini hapa nyaya zinakuwa zimeingia mbili. Kwa hiyo unaweza kutumia kwa timu moja kwa mic au speaker, lakini hii ina nani viwili. Ina maana kwamba ukichomeka kitu cha speaker itakuwa kama una uwezo tu wa kutoa sauti kwenye headset yako kuingiza katika kompyuta yako. Kuchomeka hiki cha phone kusikilizia tena, itakuwa unaweza kutoa sauti kwenye kompyuta yako kuweza kusikia katika masikio yako.
Mnaonaje? Lwimbo yuko sahihi. Hapo kuna nyaya mbili. Ina maana kompyuta yako itakuwa inawasiliana na hiyo headphone yako. Hizo nyaya mbili zimewekwa makusudi. Tena hebu papasa huko, papasa kwenye hiyo headphone yako, papasa huko kwenye hizo nyaya mbili tunazozisema huko mwishoni huko. Huko chini chini huko kuliko chomeka, ichomoe tu. Chomoa alafu baadaye utachomeka tena. So unaona kuna nyaya mbili. Hebu papasa vizuri hapo. Lakini mbili hizo zimeunganishwa kwa pamoja. Kwa hiyo huko kuliko beba hizo nyaya mbili huko ambako ndio kulikuwa kumeingiziwa huko. Hiyo hapo ukichomeka, ina maana sauti itakuwa inatoka kwenye kompyuta yako inakufikia kwenye masikio yako. Ukichomeka hiyo nobu hiyo iliyounganishiwa nyaya mbili kwa pamoja, ukiichomeka hiyo, ina maana sauti itakuwa inatoka kwenye kompyuta yako inakuja masikioni. Na hii imetengenezwa hivyo makusudi kwa sababu hiyo kompyuta yako ina tundu moja tu la headset. Ina maana kama kompyuta yako ingekuwa na matobo mawili, matundu mawili, ukishachomeka hiyo nobu iliyobeba nyaya mbili hiyo, ukishachomeka kwenye tundu hilo, hicho kiwaya kinachobakia na chenyewe kina nobu mwishoni.
Ndio.
Kule kwenye ending kule mwishoni mwishoni kuna nobu ambayo pia nayo ungechomeka kwenye tundu jingine tena. Ina maana hapo sasa huo ni waya ambao utakuwa unatoa sauti kutoka kwako kwenda kwenye kompyuta, kwa sababu sometimes wewe kama mwanadamu you need to communicate with your computer. Kwa mfano labda unafanya recording, ina maana hapo sauti yako itakuwa inatoka kwako wewe alafu inakwenda kwenye computer, alafu computer yako itarekodi. Au it might be kwamba you want to command your computer kwa sauti. Sometimes hiyo computer yako unaweza ukaiseti ukawa una communicate nayo kwa sauti, unaiambia tu shut down, nasikia tilililili na ina shut down, inazima. Au unaweza ukaipeleka kwenye uwanja wa kuandika, unaongea alafu yenyewe inaandika welcome home, inaandika welcome home. You see? Hiyo imetengenezwa zaidi kwa wale walemavu wenye tatizo la mikono. Unajua kuna wengine wanazaliwa hawana mikono, au wale dyslexic people, watu wenye tatizo la spellings.
Lakini ni
Nini?
Ni special program unaweka au imo
Ni hiyo hiyo, hamna, imo humo humo.
hii
inarahisisha mambo zaidi.
Inakufanya unakuwa mvivu sana.
barabara kwenye research
Unakuwa unaongea tu. The purpose of this research is to investigate. Inakuandikia.
Sasa basi
Haiwezi kukosea spelling.
Spelling kama ukipronounce vibaya pia, kwa sababu si ni program hiyo. Ina maana huwezi kutumia hii kwa mfano kuandikia Kiswahili. Itaandika, lakini itaandika errors nyingi sana kuliko kwa Kiingereza. Ukishaandika hiyo baadaye si unafanya editing tena. Lakini hiyo ni advanced zaidi. Ndio waya huo mwingine unapochomeka, ina maana unataka wewe ucommunicate na kompyuta yako. Haya, lakini hebu papasa huo mviringo wa headphone yako huko ambako ndiko unapita kwenda kichwani. Vua. Shika. Papasa huu mviringo wa hili dudu hapo, hilo linaloingia kichwani.
Na nalo pia kichwani. La kuvaa.
Halo. Kwa nini mnagusa vitu ambavyo siwaambii kugusa?
Wengine wana earphone ndio maana nakosa.
Hizo headphones tumegawa kila meza headphone moja moja.
Ina maana mnashirikiana. Wewe ukishapapasa unampa na mwenzio anapapasa. Usitumie peke yako.
Wengine wagawi.
Mpapasishe na mwenzio. Wewe ulilala? Kwa nini sasa hujasikia? Ulisinzia kidogo bwana. Nimesema upapase huo mviringo wa kichwani huo ulioko kama nusu duara huo. Umepapasa vua.
Nimeshavua.
Ukiwasha ina maana kuna vitu fulani unafanya siri siri, unakuwa concentrate hapo.
Ndio nasema nasikia kama
Mimi sitaki usikie, nataka unapapasa, unapata picha kamili. Na mimi nafundisha kwa kuonyesha kwamba you don't know. Kwa sababu nikifundisha kwa kuanzia kwamba you know, huwezi kuelewa chochote. Haya, hebu tuone. Upapase huu mviringo huu. Kuanzia hii sikio moja, hili sikio la hili la huku, unapapasa, unapapasa, unapapasa mpaka huku. Mpaka sikio jingine hili huku. Papasa vizuri, usipapasa kwa kurukaruka.
Sasa mimi tumeshika hapo sasa nafikaje huko?
Wewe fikisha tu alafu uone kama utafika. Papasa hiyo. Sasa ukipapasa hivyo, hapo kwanza kuna masikio mawili. Sikio ile moja lina waya na sikio jingine hilo halina waya. Uongo uongo? Nikisema uongo uongo, jibu lake ni kweli. Sio uongo, kwa sababu kihesabu ukisema negative times negative is equal to, yeah, is equal to positive. Kwa hiyo uongo times uongo is equal to kweli.
Ni kweli. Buku hiyo. Buku hiyo.
Nani wewe jamani? Kwa nini hatuheshimiani jamani? People are not ready to observe rules, mlizojiwekea wenyewe. Hiyo ya nne hiyo. Sasa jamani, mkisababisha mimi ni control ile darasa mtalichukia, unajua? Ujue? Kwa sababu nitaanza tendency sasa ya kunyang'anya watu simu. Kwa sababu kama mnashindwa kujicontrol wenyewe kama watu wazima, tunafanyaje hapo? Sometimes kama democratic method inashindwa kufanya kazi, tunatumia dictatorship. Tunaelewana eh? Kwa hiyo hebu jifunzeni, kama mimi najua nawaheshimu sana, napenda sana darasa hili, ila sasa yani tumejiwekea rules wenyewe, alafu sioni katibu akitake action yoyote. Ndio maana unaona kuna vitu fulani fulani vinajirudia rudia, kwa sababu mtu anaona kwamba kumbe hawa these people are not serious. Sasa mtanifanya nianze kucontrol darasa mwenyewe. Kwa hiyo naomba tuelewane, we are friends, au sio? Yeah. Sababu ikifikia time ukaniogopa, ina maana hutaelewa kabisa. Sasa hebu jitahidini basi kuobserve rules tulizojipangia. Kama ni muda, unatakiwa uheshimu muda. Kama tumeambizana kuzima simu, unazima simu. Kama unaona ngumu sana, weka kwenye vibration, lakini iwe ni vibration ambayo haimsumbui mtu. Kwa sababu sometimes vibration ukiweka alafu simu umeweka mfukoni, bado bado inasumbua ile. Kuna baadhi ya watu hapa wako very serious, wanataka kujua hii kitu, lakini mnawasumbua, mnawadisturb. Nafikiri tunaelewana. Okay. Nilikuwa nawaambia mpapase hiyo headset yenu. Kuna masikio mawili. Sikio moja halina waya na sikio jingine lina waya. Lakini huo waya uko huku chini chini huko. Sasa ukipapasa juu kwenye hilo sikio jingine lenye waya hilo, ukizidi kupapasa juu utaona kuna kitu fulani kama kifimbo hivi. Kila mtu amekiona. Mwenye headphone amshirikishe mwenzie asiye na headphone na hiyo headset. Usiminye hiyo. Sasa hivi hatuminyi kompyuta hiyo. Umeona hiyo? Sasa unapovaa headphone yako, huo upande wenye waya na wenye hicho kifimbo huo upande unakuwa mkono wa kushoto.
Upande gani sasa?
Huo upande wenye waya na wenye hicho kifimbo huo unakuwa upande wa kushoto wa sikio lako la kushoto.
Haleluya. Ni kweli umeona? Mbona unaweza kuweka hata hivi? Anakuelekeza tu. Unaweza ukageuza vile vilivyo.
Usiweke kwa kulia.
Ndio maana nilikuwa namwambia maana ameona amesema ni kweli.
Usiweke kulia.
Kwa nini unasema hivyo?
Ngoja tu utaona reason yake. Tunaelewana eh? Huo upande Wenye hicho kifimbo na huo waya unakuwa mkono wa kushoto. Hebu vaa hiyo headphone kwa mtindo huo. Kokso. Hebu kagua kama kila mtu amevaa kwa nilivyoelekeza. Huu waya na hiki kifimbo kiwe mkono wa kushoto. Lakini wasikishushe kama vile nilivyokishusha kwanza, ikae vile vile. Sasa hicho kifimbo hicho kitakuwa kinatoa sauti kutoka kwenye mdomo wako kuipeleka kwenye kompyuta. Hicho kifimbo fimbo hicho inaweza kawa kwenye recording au kwenye command.
Sasa mbona
Hicho kifimbo kinafanya kazi ya kutoa sauti kutoka kwako kuipeleka kwenye kompyuta. Inaweza kawa una communicate na mtu kwa kutumia Skype, mnaongea. That means kwa mfano unaweza kaamua kuitumia hiyo headphone yako kwenye simu yako kwa mfano. Unaichukua headphone yako unaichomeka kwenye simu yako kwa mfano. Kuna baadhi ya simu inaingia hiyo. Kwa hiyo ina maana ukiivaa kwa mtindo huo alafu hicho hapo ukakishusha hicho kifimbo hicho, usikishushe kwanza, lakini sijatoa order ya kushusha. Ina maana wewe ukiongea sauti itakuwa inatoka hapo inapita kwenye hicho kifimbo inaenda kwenye simu yako, alafu ndio inaenda kumfikia huyo mtu. Na yeye akiongea utakuwa unasikia sauti kwenye hayo madude yanayokaa sikioni mwako. Hebu kishusha hicho kifimbo hivyo hivyo uliovaa hivyo. Shusha hicho kifimbo kiende kwa size ya mdomo wako. Usikandamize, unakishusha kushuka chini.
Yaani unakitembeza hiki eh?
Kushuka chini.
Kama hivi.
Okay.
Hivi.
Hebu vaa vizuri.
Aha.
Sio unapandisha. Hivi.
Hiki kipimo ndio nimeshusha.
Unaona? Umeshusha. Sikili kwa hivi.
Ya.
Hebu kule kwa hivi.
kishusha ila sana pandisha.
Wewe umevaa vibaya hiyo headphone yako. Unakishusha? Hebu umevaaje?
Nani? Una sinema hivi.
Ni nani huyu? Aden.
Baba Eben.
Hebu vaa.
Unaona?
Sikio lako la kushoto liko wapi?
Yeye alikuwa amepandisha hivi.
Kulia.
Ngoja tu nataka nimuone alivyovaa.
Hapo sawa, nimekuelewa.
Vaa kwanza, bado hujanielewa, sijajua.
Nimevaa.
Hivi. Sikio lako la kushoto liko wapi?
Hivi hapa.
Hivi. Si nilisema kwamba huu upande wenye waya ndio unakuwa kushoto?
Sasa mimi basi ndio najua nilikuwa nimefanya.
Ngoja bado kwanza. Nataka nihakikishe kwamba je, ulielewa?
Niliweka hivi.
Vaa vizuri, vaa vizuri. Ipandishe hivi. Umeshusha mpaka kwenye size ya mdomo wako.
Sawa.
Sorry na kupapasa mdomo.
Sawa.
It might be a bad manner, lakini ndio kutokuona.
Sawa.
Hivi. Ina maana ukisema unapandisha, ina maana wewe sijui uliiwekaje headphone yako.
Basi nimeshakuelewa.
Yaani ukuweka kutokana na nilivyoelekeza. Hebu nani? Changala.
Wewe utanielekeza mimi sasa.
Ngoja nione kwa sababu niko karibu yenu hapa. Shika vai.
Ngoja nivae. Tayari.
Ili hivi ulivyoshusha. Kilikuwa kimeshushwa. Hebu kishushe mwenyewe. Hivi. Kwa hiyo ina maana hapo ukiongea
Moja kwa moja.
na mimi nimeshusha hapa, angalia. Nakiona hii.
Bongo baba, bongo baba.
No. That means sauti hapo inatoka hapo kwenye mdomo wako inaenda kwenye kompyuta. Kwenye Skype, yes, unaweza kutumia kwenye Skype hiyo.
Hii ndio microphone yenyewe.
Mic ni nini? Mic unapoongea sauti inaenda kwenye kifaa. Kwa hiyo hicho ni kidude cha mic.
Okay.
Kwa hiyo ukiongea hapo sauti inaingia kwenye kompyuta.
Aha. Dokta, sauti yangu itakuwa inaingia kwenye kompyuta endapo nimechomeka huu waya wa mic.
Waya wa mic kwa.
Huu unaoning'inia mdogo.
Huo sio wa mic. Waya wa mic ni hivi hapa hivi. Hii huku.
Ah, ndio ile kumbe.
Ndio waya wa mic.
Okay.
Yaingiza. Mmeshusha wote? Haya, vipandisheni hivyo vipimbo Vikae kama vilivyokuwa.
Hivi. Hivi eti hii unapochukua hata kama kwenye kompyuta hakuna interference yote ambayo inaweza ikatokea. Kwa mfano nikawa jana watu wanaoongea ongea, mimi nachukua humu. Ina maana zile sauti zao zitaingia au hamna?
Kuna jinsi ya kuseti ili zisiingie. Ukitaka kurekodi kitu cha serious unatakiwa unakaa katika sehemu ambayo haina vurugu. Na hiyo ndio rule ya studio. Lakini kwa sasa hivi ukitaka sauti za watu zisiingie, kuna sehemu fulani ya kuseti. Advanced thing hiyo sasa.
Kwenye mic hii,
Kwenye computer. Hizo settings za kwenye computer. Wangekuweka kwenye mic singekuwa very simple.
Na hizi ni special kwa ajili ya kompyuta tu au unaweza ukachukua hata
Hata kwenye radio unasikilizia hii.
vi analog?
Hata kwenye simu unasikilizia hii.
I mean kama nataka kurekodi kinafanya kazi, kina function hata kule.
Hata kule itafanya kazi. Kwa hiyo hivyo ndivyo tunavyoweza kuvaa headset zetu. Usiigeuze.
Kwa mfano hiyo ukiweka sikio la kulia, nikikwambia ushushe, hiyo itakuwa inashukia begani kwa upande wa chini kule. Ukigeuza ikaenda sikio la kulia, nikikwambia shusha, wewe utakuwa unashusha ili ije kwenye sikio la kulia. Haitaki kwa sababu itakwama. Yaani itakwama, yani haitashuka. Otherwise uipeleke kwa kuelekea shingoni huko kwa chini. Na ina maana ukiilazimisha ndio unakuwa unaivunja hiyo.
Mwalimu, umesahau hapo kuna kadude kamoja uliwakagusia, labda kama vile nilikuwa nimeenda wote. Kuna kadude hapo ka kuongezea sauti.
Oh, thank you. Ukifuatisha huo waya wako kushuka chini, utaona kuna kinobu fulani ambacho kina kidude cha kama cha kwenye radio cha kuongeza na kupunguza sauti. Kwa hiyo hapo utaregulate sauti accordingly kutokana na jinsi wewe unavyotaka. Fuatisha waya wako tu. Fuatisha waya wako kutoka hapo ulipounganishiwa kushuka chini. Fuatisha tu mpaka mwisho, utaona kuna kanobu. Alafu kipapasa utaona kuna kadude fulani kama kagurudumu hivi. Ehe, hicho unakuwa una regulate sauti. Ukitaka sauti ya nguvu kali sana unazungusha mpaka unapoona hii sauti inayatosha masikio yangu. Kwa hiyo hivyo ndivyo tunavyoweza kuvaa hizo headset zetu. Kuna mtu ana swali?
Hivi ni swali kuhusu vidude. Yaani sijaelewa vizuri.
Nini?
Hivi vidude vya mic na headphone.
Mic, headphone kazi yake nini?
Na headphone hivi.
Waya wa headphone huo uliokaa peke yake. Hapo kuna waya ambao unatoa sauti kutoka kwako kwenda kwenye kompyuta.
Kwenda kwenye kompyuta.
Huo ni waya wa nini huo?
Au mic.
Lakini tena kuna waya mwingine ambao unatoa sauti kutoka kwenye kompyuta au kifaa kuja kwenye sikio yako.
Kompyuta kuja kwenye masikio.
Huo utaitwa nini?
Headphone.
Headphone wire. Huu uliokaa peke yake huu.
Sasa
Kwa hiyo huu ni kwa sababu kompyuta yako hapa ina tundu moja. Ingekuwa na matundu mawili ungeuchomeka hapo.
sasa hivi nimechomeka huo mic. Lakini bado nasikia sauti inatoka kwenye kompyuta kuja kwenye masikio yangu.
Umechomeka huko.
Huu
Huu.
mrefu.
Huu mrefu. Huu.
Ndio huo.
This is what is supposed to be done.
Ambayo ni mic hiyo.
Hii uliochomeka hii.
Wewe mic.
Ulipochomeka hivi ukibonyeza unasikia nini?
Nasikia sauti ya
Inatoka wapi?
kwenye kompyuta kwangu.
Kuja wapi? Ndio maana yake. Kwa hiyo huo ni waya wa nini?
Kwa hiyo ndio wa headphone sasa.
Ehe. Lakini hawa jamaa walikuwa wajanja sana hawa. Baada ya kugundua kwamba oh, kompyuta zetu zina tundu moja. Kwa hiyo walipoona hivyo wakachukua waya wa mic na wa headphone wakaziunganisha pamoja kwenye nobu moja. Alafu wakakutengenezea hicho kifimbo kwamba kwa mtindo huo sasa walivyozicombine pamoja, ina maana wewe unaweza ukaongea sauti ikaenda kwenye kompyuta na yule mwingine akasikia, lakini pia na sauti inaweza ikatoka kwenye kompyuta na ikakufikia wewe masikioni. That's why wamezicombine hizi nyaya hapa. Lakini ukigusa headset nyingine inakuwa na nyaya mbili ambazo ziko separated, hazijaunganishwa hivi.
Okay.
Na hivi mnazijua zile.
Yeah.
So don't get confused.
Okay.
Sawa sawa kabisa.
Japo kompyuta yangu haisemi.
Kompyuta iseme.
Basi.
Hujachomeka hiyo headphone vizuri. Hebu chomeka nikuone.
Nimegundua nilizima volume. Nimegundua, sorry.
Chomeka.
Sasa mwalimu,
Hakuna shida.
Yes sir.
kwa kusema hiyo kompyuta hiyo sawa. Kwa mfano nimekuwa na screen sawa.
Huyo ni Bwana Edeni.
Eden. Nimekuwa na screen nazungumza habari, yani nimeweka kwa labda kwenye TV fulani. Nazungumza habari fulani, nikachukua ile mic, mimi sipo, lakini nataka kila kitu kiende labda
Kwenye kompyuta yako ili urekodi.
kwenye kompyuta yangu ili ni rekodi, nitakapofika nije nifungue. Ina maana naweza nikaweka hayo masikio ya nani hayo nikategeshea na hiyo mic, alafu nikachomeka kwenye nani.
Hapo unahitaji waya mwingine wa design tofauti, sio hii. Hapo unataka waya ambao huku kwenye hizi endings, kwenye hizi misho ya kila upande kuwe kuna nobu kama hiyo iliyoingia kwenye kompyuta, ili upande mmoja wa nobu uingie kwenye TV na upande mwingine wa nobu uende kwenye kompyuta. Huo mviringo ameweka kwa sababu ya communication ya hicho kifaa na masikio, ndio maana unaona kuna huo mviringo kama kichwa. Lakini kama unataka vifaa vyenyewe kwa vyenyewe vi communicate, unahitaji waya mwingine wenye nobu nyingine kama hiyo ya kompyuta kule na kule.
Ili upachikwe hapo, uingizwe hapo.
Lakini kama unataka kucommunicate wewe na kompyuta, ndio unakuwa na hiyo headset yako. Kwa hiyo ni hivyo.